Mlipuko wa janga la ugonjwa wa korona ulizuka kwa mara ya kwanza mwaka 2019 nchini China. Licha ya kuwa ugonjwa huu umeenea na kuua mamilioni ya watu, COVID-19 siyo janga pekee kuwahi kulipuka. Katika historia kumekuwa na takriban majanga 20. Baadhi ya majanga hayo ni Black Death iliyoua takriban watu milioni 25 na Spanish Flu iliyoua watu milioni 50 na janga la ugonjwa wa ukimwi ambapo takriban watu milioni 37 wameuawa. Tauni ya Black Death ililipuka mwaka 1300. Tauni hiyo iliwasili Ulaya mwaka 1347 kwenye meli 12 zilizotokea bahari ya Black Sea. Katika miaka mitano iliyofuata, tauni ya Black Death iliua zaidi ya watu milioni 200 barani Ulaya. Dalili za ugonjwa huo ilikuwa ni majipu, joto la mwili, kutapika, kuendesha, maumivu na hatimaye mtu alifariki. Mtafiti Alexander Yersin aligundua kuwa ugonjwa huo ulienezwa na bakteria kwenye viroboto vilivyoishi kwenye panya. Ugonjwa huo haukuwahi kupotea kabisa na huzuka mara kwa mara, hususan kati ya mabaharia. Mwaka 1918 janga la Spanish Flu, hatari zaidi kuwahi kuzuka katika historia ya dunia, ilizuka na kuambukiza watu milioni 5,000 kote duniani na kuua kati ya watu milioni 20 hadi milioni 50. Ugonjwa huo ulitambulika mara ya kwanza bara Europa kabla ya kuenea kwa kasi katika mabara ya Asia na Marekani na hata kote duniani. Watu waliamriwa kuvaa barakoa, shule, kumbi za burudani na biashara zilifungwa. Spanish flu ilienea kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, jinsi ugonjwa wa korona unavyoenea kwa sasa. Dalili za Spanish flu zilikuwa kama zile za ugonjwa wa korona. Inasemekana kuwa ugonjwa huo uliua takriban watu milioni 100 kote duniani. Shirika la Afya Duniani limeandaa vikao kujadili jinsi dunia inavyoweza kujiandaa vyema katika siku za usoni ili kuweza kuepukana na hata kukabiliana na majanga kama haya bila maafa yoyote kutokea.